Nimekuwekea story ya msanii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka Uvira huko Kivu ambaye ameclaim copyright ngoma ya Diamond Platnumz aliyoshirikishwa na JUX ENJOY. Ile audio yake ile imeondolewa kwa sababu ameclaim copyright kwamba kuna vitu vimetumika kutoka katika wimbo wake. Kwa hiyo nimempata msanii huyu aitwaye Sapologuano Odenums ambaye hapa anaeleza kwa nini ameclaim copyright na ni kitu gani ambacho kinaendelea so far.
Ya, nimepiga wimbo copyright kwa sababu ya melodia ya wimbo wangu ambao umepatikana kwenye wimbo wao huo.
Wimbo gani wa kwako?
Wimbo wangu unaitwa I Found Love.
I Found Love. Nimejaribu kutafuta lakini siuoni. Uko wapi?
Ya, baada ya kuwapiga copyright wamenishtaki pia kwenye kampuni yao ya usambazaji Africori ambayo inapatikana South Africa. So bado tunapambana ajili ya kukamilisha jambo hili.
Wame counter claim wao pia, sio?
Ya.
Okay, ni melody gani ambayo wameichukua? Najua wewe ni mwanamuziki, nikwambia uimbe sio issue. Unaweza ukatupa kionjo tusikie?
Ya, kionjo kipo.
Ni uniimbie hapa sasa hivi nisikie, kwa sababu ningependa kusikia lakini haupo. Unaweza ukatuonjesha tu hapa tusikie, na ili niweze kufananisha na ENJOY pia.
Kukufinisha melody au kuimba. Maana melody ndo wamekopi melody.
Niimbie yeah, we I Found Love wewe ulikuwa unaimbaje? Kidogo tu.
I'm love with you, true lovers, increase love nivimbe, mbele ya Maxi nitoke komando, baby vinota amani kweli, lo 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 lo, I found love, love, kitu kama hivyo.
Kwa hiyo kwenye ENJOY ni sehemu gani? Ni JUX ama ni Diamond ndio amechukua melody? Ni sehemu ya JUX au?
Yani beat wamechukua kwenye wimbo wangu.
Imekuwaje? Kwa sababu waliusikia ama vipi? Umewahi kuwa na ukaribu na JUX na kwa sababu nafahamu umewahi kufanya kazi na Stamina na Afande Sele.
Yeah, nimewahi kumcheki nani, nimewahi kumcheki brother JUX kuhusu kufanya kazi. Ni kitambo sana, nikamtumia project akausikiliza wimbo akasema wimbo uko poa. Baada ya hapo akanipatia namba ya management ajili ya kumaliza project, maana tulikuwa pia tunaongea na management yangu, yani ya kwake na ya kwangu pia.
JUX yeye ulimtumia wimbo gani?
I Found Love yenyewe ilikuwa bado sijaiachia, yani baada ya kutoelewana kwenye mambo ya kufanya kazi, sasa ndo nikaamua tu niachie kazi yangu mimi mwenyewe.
Hii I Found Love ndio ulikuwa umshirikishe JUX, si ndio?
Ya, ilikuwa nimshirikishe yeye, lakini utaratibu hatukuweza ya.
Amekufikia mwisho. Kwa hiyo unahisi kwamba kwa sababu tayari JUX alikuwa na huo wimbo, unahisi alipata idea kutoka kwenye I Found Love kwa sababu alikuwa nayo, si ndio?
Kwa sababu baada ya kusikia wimbo huo wa ENJOY nilishtuka sana, nikaona kama unafanana kabisa. Nikaamua kumwandikia Insta kwa sababu sikuwa tena namba yake ya nani ya WhatsApp. Nikamcheki Insta kunijibu, pia management yangu ikamcheki kwenye kupitia email hawakujibu pia, so ndio tukaamua kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo sasa hivi mnasubiria YouTube ndo waamue wenyewe. Wako umeondolewa na ENJOY umeondolewa. Na wewe msimamo wako ni ule ule, unaamini kwamba wamekopi vionjo kutoka kwenye wimbo wako.
Ya, msimamo wangu ni ule ule, nasubiria wanicheki tuweze kumaliza, kwa sababu wao wametumia nguvu yao kunishtaki pia na Africori, kampuni ambayo ya usambazaji ya kitu kama hivyo.
Wewe uko wapi?
Ipo Kongo Uvira, DRC Uvira
Uvira. Uvira ni sehemu ya Kivu, eh?
ya Kivu.
Umekuwa ukifanya umefanya collab na Stamina Fire na vile vile kuna Afande Sele na JUX ulitaka kufanya naye pia.
Ndio.
Kwa nini umekuwa ukipenda sana kufanya collab na Watanzania?
Ya, nawapenda Watanzania kwa sababu waga wana muziki wao uko juu sana. Ya, na zaidi sisi wasanii wa Kivu zaidi tunafanya style ambayo ni ya huko, so kitu kama hivyo.
Wanakuinspire, unasikiliza zaidi muziki wa wasanii wa Tanzania, sio?
Ya, nasikiliza zaidi muziki wa wasanii wa Tanzania, so ni kama vile unani-inspire.
Watu huku nyumbani sasa hivi wanakufikiria kwamba wewe unatafuta tu kuongelea, unatafuta tu kiki. Unawaambiaje?
Ya, watu mwanzoni wakati mimi nalalamika kuhusu nani project hii, watu walikuwa wanachukulia eti ni kiki, lakini baada ya kuipiga copyright ndo kama wengine wanakubali na wengine wanaona ni kiki pia.
Ulilalamika kabla huko Uvira ama ulizungumza wapi?
Ya, ni kulalamika kuwa wimbo umekopiwa na kwenye wimbo wangu I Found Love, watu wakawa wanafananisha wakasema kuwa haufanani, wengine wanapuzia, wanatusi, kitu kama hivyo.
Ulilalamika wapi?
Ya, kwa sababu nilitumia page yangu, nilitumia page zangu ambazo natumia ya
Nimeangalia Instagram sijaona, uliandika wapi?
Insta pia niliwahi kuandika Sema niona baada ya watu kunitusi nikaamua tu kufuta, maana niliona kama vile matusi ni mengi sana, nikaamua kufuta. Lakini baada ya muda, kwa sababu nimewapiga copyright, muda umeshapita muda sana.
Ah, sio kitu cha hivi karibuni.
Yaani jana ndo wameniambia kuwa imekubali kupigwa copyright.
Wewe ulifaili lini copyright claim?
Kitambo sana tokea wimbo unatoka tu.
Siku nyingi zimepita.
Imeshapita hata wiki mbili nafikiria. Jana ndio imeondolewa kwa sababu nimetizama message leo ya YouTube ya
Ulipolalamika waliokuwa na kutusi ni watu wa wapi?
Watanzania na Wakongo pia wanaona kama vile sio kweli.
Africa Re walipo counterclaim, umepata ujumbe gani? Unasemaje kwenye email?
Email wananiambia kuwa niweze kuongea na wahusika.
Ah, okay. Wewe ndio wanakuomba au inakuwaje?
Yaani nimetumia kwanza confirmation ya kuwapiga wao copyright.
Yes.
Baada ya masaa machache mimi kuandikia pia tuyamalize, nimeona pia Africori imefanya hivyo.
Ime counterclaim.
Yaani wanaomba udhibitisho kitu kama hivyo.
Sasa unawapa au unafanyaje?
Ndio tunaamua kukaa na management ili tuweze kuongea tunafanyaje.
Okay, sasa wewe unataka nini kwa mfano kwenye hili swala? Kama ni kweli JUX amechukua vionjo kutoka kwenye wimbo wako, ungependa kupata nini?
Mimi hapo nilikuwa nataka kulipwa tu, ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji kulipwa tu, maana ni kazi tunapambana bado wadogo, so kitu kama hivyo.
Yeah. Unahisi unastahili kulipwa kiasi gani?
Yeah. Yeah, ni maongezi tu, ni maongezi tu baada ya kuongea.
Unahisi unastahili kulipwa?
Yes, nastahili kulipwa kwa sababu na melody ni ya kwangu.
Idea ya haraka haraka, unaweza kadhani, unaweza kahisi unataka ulipwe dola ngapi kwa mfano?
Yeah, siwezi nikasema ikiwa ni pesa ngapi, lakini ni maongezi kwanza, baadaye mengine yanafuata.
Okay, kwa hiyo atakayeongea ni wewe na uongozi wa JUX ama management yako itaongea nao.
Yeah, wao wanaweza kanicheki au wakacheki management pia, yote ni sawa kwa sababu wote tuko pamoja, tuko nafasi moja.
Sasa huko Uvira vipi? Una muziki unafanyaje? Unaona unapambana sana kuwapata kina Stamina, kumpata Afande Sele, Lolilo wa Burundi, si ndio?
Yes.
Unapambana sana
Yeah, tunapambana polepole, tunapambana, sema muziki wetu haujafika mbali zaidi tu, ila tunapambana zaidi ili kufikisha mbali zaidi.
zaidi ya JUX, na bahati mbaya ndio hiyo imetokea kama ambavyo unaona mambo tunaongea. Ni wasanii gani wa Tanzania ungependa kuwashirikisha pia?
Ya watu ambao nilikuwa na ndoto nao ni kaka yangu Diamond Platnumz. Ya ni mtu ambaye anani-inspire zaidi kwenye mambo yake, lifestyle yake ya vitu kama hivyo.
Mashabiki wake kwa ulichokifanya watakuchukia, unaonaje?
No, hawezi wakanichukia kwa sababu mimi nimetumia nani haki yangu, mimi nimetumia haki.
Unadai haki yako. Just in case JUX anakusikiliza, ungependa kumwambiaje?
Ya kaka yangu JUX ningependa kumwambia kuwa mimi sina naye ubaya kwa sababu tumewahi kuwacheki, baadaye tukaona hawatujibu na tukaamua kufanya kitu kama hicho.
Basi bana, tusubiri tuone YouTube wataamua vipi, na site kutujulisha hatua itakayofikiwa. Tutazungumza tena panapo majaliwa, au sio?
Asante sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.